Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Nikukaribishe vyema kwenye habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako usiku huu ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ameagiza kufanyika kwa mapitio ya haraka juu ya tamko la mali na madeni kwa viongozi wa umma ili kubaini waliokiuka maadili ya uongozi ikiwemo uadilifu na mali za umma na kujihusisha na rushwa. Mwanahabari wetu Leonard Mwacha anaripoti.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo jijini Dodoma katika kikao cha viongozi na watendaji wa Sekretarieti ya Maadili na Viongozi wa Umma na kutaka washirikiane na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU ili kubaini ukiukwaji huo.
Yafanyike mapitio ya haraka tamko la mali na madeni lililokuwa linaitwa la viongozi wa umma kwa jinsi itakavyoweza kucapture, liwe ni jambo linalohusu watumishi wa umma. Shirikisheni na wenzetu wa vyombo vingine, watawaambieni maeneo yaliyo prune. Hapa nimetoa mifano tu. Washirikisheni TAKUKURU, watawaambieni maeneo yaliyo prune kwenye masuala ya rushwa. Chunguzeni, kila moja ajaze mali zake, kila moja ajaze mali zake, na ninyi mchunguze against kipato chake.
Aidha, Dkt. Nchemba ametaka matamko hayo yaanze na viongozi wanaohusika na masuala ya manunuzi na mikataba, huku Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete akitaka sekretarieti hiyo kufanyia kazi taarifa za viongozi wanaotajwa hadharani.
Moja ya eneo ambako fedha ya umma ina mianya ya kupotea ni kwenye manunuzi, ni kwenye mikataba. Tutakapotengeneza matamko mapya, jambo la kwanza kabisa la kuangaliwa, wawekwe watu wanaosimamia, maafisa masuhuli na wale wanaosimamia hizi kamati za zabuni.
Nayo majukumu kikatiba ya kumwita kiongozi yoyote yule ambaye anatajwa hadharani, anatajwa vifichoni, kuja kueleza juu ya uhalali wa hizo taarifa ambazo zinatolewa. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo kila mtu ana meno, kila mtu anaweza kusema, alafu sisi kama watu ambao tunatakiwa tuyashughulikie hayo tukanyamaza.
Jukumu la msingi la Baraza la Maadili ni kufanya uchunguzi wa kina wa tuhuma au malalamiko ya ukiukwaji wa maadili dhidi ya viongozi wa umma yaliyofanyiwa uchunguzi wa awali na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Asante Leonard Mwacha kwa taarifa hiyo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha vifo vya takribani watu 100, kujeruhi maelfu na wengine zaidi ya 200,000 kuhama makazi yao tangu kukithiri kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Serikali ya DRC imekemea matumizi ya silaha za maangamizi ikiwemo ndege zisizo na rubani ambazo inadai zimekuwa zikilenga raia katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi hiyo. Tovuti moja ya habari za kimataifa imeeleza kuwa msemaji wa serikali Patrick Muyaya amesema mashambulizi hayo yameathiri maeneo ya mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini na yanachukuliwa kama uvunjaji wa makusudi wa makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na makubaliano ya Washington yaliyosimamiwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Muyaya alionya kuwa hali hiyo ni tishio kwa uthabiti wa Jumuiya ya Maziwa Makuu kulenga nchi jirani ya Burundi. Baada ya mashambulizi hayo ni jaribio la kuisambaratisha na kuichanganya kanda nzima, akisisitiza kuwa jumuiya ya kimataifa inapaswa kuzingatia na kuweka vikwazo dhidi ya wahusika wanaokiuka makubaliano ya amani. Serikali ya DRC imesisitiza kuwa inachukua hatua kupitia mamlaka za kitaifa na za mkoa wa Kivu Kusini kukomesha mashambulizi hayo, huku ikitoa wito kwa wananchi kuungana na kuonesha mshikamano wa kitaifa katika kukabiliana na kile inachokiita kuwa ni uvamizi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Ametuma salamu za pole kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Joachim Mhagama kilichotokea leo jijini Dodoma. Katika salamu zake, Rais Samia amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za msiba huo na kutuma pole kwa Spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu, wananchi wa Peramiho, familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu. Rais Samia pia amesema kuwa kwa kipindi cha miaka 38 Mhagama aliitumikia kwa uadilifu na uaminifu kama mwanachama mahiri wa CCM, kiongozi wa vijana, kiongozi wa wanawake, waziri katika serikali mbalimbali na mlezi wa viongozi wengi kupitia ushauri na uongozi wake. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Naam, hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake ndiyo marejeo. Wananchi wa kata ya Singe wilaya ya Babati wameiomba serikali kutekeleza ahadi yake ya mwaka 2018 ya kutanua huduma kwenye kituo wanachopatia huduma za afya kwa sasa ili kukidhi uhitaji wa wananchi na kuepuka adha ya kufuata huduma kwenye huduma zenye hadhi ya kituo cha afya umbali mrefu. Elia Kimani ana taarifa kamili.
Wananchi hao wametoa ombi lao wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara kwenye Sendiga, wilaya ya Babati, na kwamba wanawake wamekuwa kundi linaloumia zaidi kwa kukosekana kwa huduma hizo.
Wamama kujifungua inakuwa ni changamoto kubwa sana, maanake huwa wanapitilizwa mrara kwa kutumia usafiri wetu binafsi. Unaita bajaji 10,000 yako inakufikisha badala ya kupata hata gari angalau la afya kama lipo. Kwenye hichi kituo inatakiwa kiboreshwe zaidi ili angalau kiwe na tija kwa wananchi, kwa sababu sisi ndio wahitaji na ndio tulikiomba.
Bado kituo hakijakaa kwenye mkao kama kuona kituo cha afya.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Manyara akizungumzia huduma za afya wilaya ya Babati amekiri kuwepo kwa wingi wa watu kwenye eneo la kata ya Singe, hivyo kuwepo ulazima mkubwa wa kupatikana kituo cha afya kwao.
Tuna uhitaji wa kituo cha afya sasa kutokana na ongezeko la wananchi tuliopo. Sasa hapa uwepo wa kituo cha afya hauepukiki, cha kwanza. Lakini cha pili, kwa kuwa pia ni ahadi ya Mheshimiwa Rais tangu mwaka 2018. Lusungu, hii ahadi sijui kama nilishawahi kuiona kwenye madokumenti yetu. Naambiwa ni ahadi hii ilitolewa 2018. Ahadi ya Mheshimiwa Rais lazima itekelezwe. Naomba niwahakikishie kituo cha afya hicho kilichopo kitamaliziwa majengo yake na miundombinu ili ifanane na hadhi ya kituo cha afya na itoe huduma ya kituo cha afya ndani ya mwaka wa fedha unaokuja. Pia uwepo wa gari la wagonjwa la dharura hapo, kwa sababu watu ni wengi sana hapo.
Sendiga pia akiwa kata Nangara akakutana na kero ya ukosefu wa umeme, huku wananchi wakiomba kurejeshwa bei ya shilingi 27,000 katika maunganisho ya umeme.
Imepata umeme nusu nusu, tumebaki tupu, hatuna umeme. Nyumba zaidi ya 55 wamekuja wakapima mwaka 2021, hawajarudi tena. Juzi mwezi wa 8 wakarudi hapo, wamepima wameondoka, na hatuna tunachokipata.
Mimi naomba kama ombi, naomba turejeshe ile 27,000 angalau tupewe hata kwa miezi 6 au hata miezi 5, tupewe hiyo fursa.
Mkuu wa mkoa pia ametembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika halmashauri ya mji wa Babati. Kutoka wilaya ya Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Halmashauri ya Manispaa ya Kibaha imejipanga kuimarisha na kuboresha sekta ya elimu ili kukabiliana na ongezeko la wanafunzi katika kipindi cha muhula mpya wa masomo 2026. Mwanahabari wetu Margaret Malisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mstahiki meya wa manispaa ya Kibaha Daktari Mawazo Nikas amesema tayari halmashauri ya manispaa ya Kibaha imetenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa samani na ujenzi wa madarasa ambayo ujenzi wake utakamilika ndani ya siku 60 kuanzia sasa.
Kwa hivyo wananchi, kabla nyinyi hamjawaza, sisi viongozi wenu tayari tumeshaliwaza na tumeshaliweka tayari kwenye mpango. Kwa hiyo kuna fedha Zimeshatolewa zaidi ya milioni 400 na mkurugenzi wa manispaa tayari, na mtu anayehusika na kutusambazia yale madawati anaendelea kutengeneza. Hakuna kitu kitafichwa kwenye manispaa yetu, kila kitu tutakiweka wazi.
Kutokana na jitihada hizo, Daktari Nicas amewataka watendaji kuhakikisha miradi yote ya maendeleo inatekelezwa kwa wakati na ubora unaoendana na thamani ya fedha, huku akiendelea kuahidi wananchi wa Kibaha kuwa na kicheko katika kipindi chote cha uongozi wake.
Kazi. Sitapokea rushwa, sitatoa rushwa, sitahongwa nikapindisha yale ambayo jamii inataka kuyaona. Mheshimiwa Rais anataka kuona vitendo, hataki kuona maneno. Muda wa maneno umekwisha. Fedha zetu tumewapatia, wakajenge madawati, wakajenge madarasa ambayo yana thamani ya fedha tutakayokuwa tumewapatia. Kinyume cha hapo, vyombo vya sheria vitachukua nafasi yake.
Baadhi ya wananchi wamepongeza hatua hiyo ya uongozi wa manispaa ya Kibaha kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu katika manispaa hiyo.
Mazuri wakajenga vizuri, wakaweka na madawati ya kukalia. Mtoto inampa ufanisi mzuri wa kufanya kile ambacho anakifanya anakitafuta pale shuleni. Kwa hiyo anaweza akawa na ufaulu mzuri tu. Na maana kwamba ukikaa kwenye mazingira mazuri, hata kile unachokiandika unakuwa moja kwa moja unakuwa una uhakika nacho. Maana disturbance hakuna tena hapo.
Naishukuru sana serikali kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vinavyokuja mbele.
Margaret Malisa, Channel 10.
Mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Louis Chomboko amesema katika sekta ya afya kada ya wauguzi inayofanya 60% ya kazi zote na kwamba serikali itaendelea kuthamini na kutambua mchango wao, huku akitaka kutiliwa mkazo maadili na uwajibikaji kwa lengo la kuimarisha utafiti wa kisayansi. Dita Nyoni ana taarifa kamili.
Mganga mkuu wa mkoa Dr. Chomboko ambaye aliwakilishwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa Mtakatifu Joseph Peramiho Dr. Deodatus Haule katika kongamano la kisayansi lenye lengo la kuwajengea uwezo wa wauguzi na wakunga kuhusu uongozi, utafiti, matumizi sahihi ya tehama na ubunifu kama nyenzo muhimu ya utoaji huduma kwa wananchi.
Kuweka mkazo katika uongozi wa kitaaluma unaoendana na maadili na uwajibikaji, kuimarisha utafiti na ushahidi wa kisayansi katika maamuzi ya huduma, kukuza matumizi ya teknolojia na elimu ya masafa kupitia ushirikiano wa Mobile Facilitation Team, yani MOFAT, kuendelea kuboresha huduma kupitia uwekezaji katika mafunzo, mentorship na ufuatiliaji wa miongozo ya kitaifa, kuhamasisha mazingira salama ya kazi, usalama wa watoa huduma na ustawi wa wauguzi. Aidha,
Kwa upande wa mwenyekiti wa chama cha wauguzi mkoa Moses Evaristo amesema kongamano hilo limejumuisha wauguzi kutoka halmashauri 8 za mkoa, huku likilenga kuwakumbusha umuhimu wa kuwajali wagonjwa ili kujenga uaminifu kwenye jamii inayowazunguka.
Tulizungumzia maeneo ya huduma bora kwa wagonjwa, lakini pia tulizungumzia masuala ya taaluma na wanataaluma, lakini pia tulizungumzia maeneo ya namna gani tunaweza tukawa wastahimilivu, lakini vile vile tukaimarisha ustawi wetu kama wauguzi.
Hususan kuanzia kwenye maadili yetu ya uuguzi na ukunga, na mwisho wa siku kuboresha huduma zetu za uuguzi na ukunga ambazo zinatolewa katika vituo vyote vya kutolea huduma katika mkoa wa Ruvuma.
Mteja anapokuja kupata huduma basi anakutana na watu wa huduma ambao wako motivated na anapokea ile huduma ambayo inastahili, na mwisho wa siku tunaongeza uaminifu kati ya mteja na sisi wataalamu.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Watu wasiopungua 34 wamefariki na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya mashambulizi ya anga kutoka kwa jeshi la Myanmar kupiga hospitali iliyoko magharibi mwa nchi hiyo. Hospitali hiyo iko katika mji wa Mrauk katika jimbo la Rakhine, eneo linalodhibitiwa na kundi la Arakan, mojawapo ya makundi yenye nguvu zaidi ya kikabila yanayopigana na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo. Jeshi la Myanmar halijatoa kauli yoyote kuhusu mashambulizi hayo ambayo yanakuja huku nchi hiyo ikijiandaa kupiga kura baadaye mwezi huu katika uchaguzi wake wa kwanza tangu mapinduzi. Serikali ya Myanmar imeitisha uchaguzi mkuu tarehe 28 Disemba na kuutaja kama njia ya kuleta utulivu wa kisiasa, lakini wakosoaji wanasema uchaguzi hautakuwa huru wala wa haki. Naam, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, Grace Kingalame, ametoa onyo kwa baadhi ya watumishi wa umma katika idara ya maji wanayojihusisha na vitendo vya udanganyifu kwa lengo la kujipatia fedha kutoka kwa wananchi wanaohitaji huduma hiyo. Taarifa ya Mrisho Sadiki inafafanua zaidi.
Kingalame ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha nusu mwaka cha wadau wa maji na vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii wilayani humo, huku akisisitiza kuwa hataki kusikia mwananchi anatumika kumnufaisha mtu mwenye tabia za kupenda rushwa.
Nisisikie mwananchi anatumika kumnufaisha mtu mwenye shida zake za kupenda rushwa. Sio utaratibu wa serikali ya awamu ya sita na sio utaratibu mimi nikiwa DC hapa. Wananchi wetu wanapaswa kuelimishwa na kuambiwa yale yanayostahili kwa haki, na sio mtu afanye kwa sababu amejua huyu mwananchi wa huku Nyugwa hana elimu ya jambo fulani, yeye akaleta ubora wake wa elimu aliopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwibia mwananchi.
Changamoto zingine ambazo zimetajwa hapa, kutokulipa. Najua maafisa elimu wako hapa, waratibu wote wa kata zetu mko hapa. Kama shule inadaiwa mpaka milioni 4, nini mpango wako?
Swala la kuweka mita zaidi ya mita 100 200 na lenyewe ni shida. Niwekee mita yangu nyumbani kwangu, hata kama sina fensi, ile ni mali yangu. Mimi ndo nitakuwa mlinzi na mwangalizi. Ukifanya hivyo utakuwa umenitendea haki. Tunakutana na vitu vingi sana.
Meneja wa RUWASA wilayani Nyang'hwale amesema kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji wilayani humo ni asilimia 77.4 na kwamba wanaendelea kutekeleza miradi mitatu yenye thamani ya zaidi ya milioni 900.
Mradi wa maji wa Nyijundu ambao tumejenga tenki lenye ujazo wa mita 200, tuna vituo vya kuchotea maji 18, lakini pia tumeweka mtandao wa bomba ambao ni zaidi ya kilomita 15. Gharama ambazo zimekwisha lipwa kwa mkandarasi mpaka sasa ni milioni 536.
Kutoka Nyang'hwale, mimi ni Mrisho Sadik.
Asante Mrisho Sadiki. Mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusuf amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda na halmashauri ya Nsimbo wilaya ya Mpanda mkoani Katavi kuhakikisha vikundi vinarudisha mikopo waliokopeshwa na serikali kwa wakati. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza katika kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya Mpanda DCC, mkuu wa wilaya Mpanda Jamila amesema kuwa fedha hizo zinatakiwa kurudishwa haraka ili wananchi wengine waweze kupatiwa mikopo hiyo.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kuwakamata, kuwachukulia hatua kali, wakakaguliwe, watembelewe, wakaguliwe. Na kwenye hili tutafurahi tukipata mrejesho kikao kinachokuja cha DCC kujua mmetembelea wapi, mmegundua nini, mmeshauri nini, na kama kuna ushauri mwingine wa kupeleka mbele kwa ajili ya urekebishaji, basi tutafurahi kuona hivyo.
Wakiwakilisha taarifa katika kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya Mpanda DCC kwa niaba ya mkurugenzi, afisa mipango wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda na afisa mipango wa halmashauri ya Nsimbo wametoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za halmashauri hizo kwa mwaka 2025-2026.
Milioni 8,300,000 zimerejeshwa mpaka kufikia Novemba, na hivyo deni ambalo bado halijarejeshwa ni shilingi milioni 236.8. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri tumejiwekea mikakati mbalimbali ya kuhakikisha deni hilo lililobakia linakusanywa, ikiwa ni pamoja na kuvishirikisha vyombo vya kamati ya ulinzi na usalama katika ufuatiliaji wa marejesho,
Urejeshaji wa mikopo, Halmashauri ya Nsimbo inawadai wanufaika wake kiasi cha shilingi milioni 665,800,000. Hadi kufika mwezi Novemba 31, 2025, jumla ya shilingi milioni 252,958,140 zimerejeshwa sawa na asilimia 37.9.
Baadhi ya wadau walioalikwa katika kikao hicho cha kamati ya ushauri wa wilaya Mpanda walikuwa na haya ya kueleza.
Ni la kuwapongeza. Kuhusu vijana, mtu unapogusa vijana ujue tumejitambua. Amani hakuna nini, ni kwa ajili ya kuwatambua vijana. Nasema sisi wazee tunakupa pongezi mwenyekiti, tunafuatilia kazi zako.
Zaidi pia niwashukuru sana viongozi wa vyama vya upinzani, hasa hawa ambao wako kwenye jimbo hili la Mpanda mjini. Nikiri kabisa kwamba wengi wao pamoja na kwamba walikuwa ni viongozi wa vyama vya upinzani, lakini walionyesha ushirikiano mkubwa sana kwangu na walikuwa kuna baadhi ya mambo walinisaidia. Kwa hiyo naomba tuendelee kuishi kwa ukaribu wa namna hiyo. Na
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, naitwa Paswa Katona wa Channel 10.
Katibu wa Utawala Mkoa wa Mara Gerald Kusaya amewaagiza watafiti wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia kuyasaidia makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika kilimo na ufugaji wa samaki kidigitali ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Musa Makali.
Kauli hii inatolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Mara Gerald Kusaya wakati akifungua mkutano wa wadau wa mradi wa Kijani Space hapa manispaa ya Musoma, ambapo amesema mradi huu utakuwa mkombozi katika kujenga na kufikia uchumi wa kijani na uimarishaji katika sekta ya kilimo pamoja na uvuvi.
Kwa kwamba vijana, wanawake na makundi maalum, kwa maana wakiwepo pia na wenzetu walemavu, wanapata fursa ya kushiriki mafunzo ya teknolojia mbalimbali zinazofundishwa katika mradi huu wa Kijani Space. Tutatumia maeneo yetu tulionao sisi, kwa sababu tunao utajiri wa Ziwa Victoria, lakini pamoja na Ziwa Victoria tunao maeneo kando kando ya Ziwa Victoria. Sasa ni kutokana na Kijani Space na kwenyewe tunaweza tukapata sasa, wataalamu katushauri tuwe na kilimo cha umwagiliaji ambacho kitatusaidia sasa kufanya uzalishaji wa mwaka mzima.
Kwa sababu nia yetu kubwa ni kuona kwamba mazao yote ya kilimo, mifugo, uvuvi tunaongeza thamani. Hatupendi kuona nyanya zinaozea shambani.
Akizungumza kwa upande wake, mratibu wa mradi huo Dr. Mangela Mnyoro amesema wakulima na wafugaji wengi wao wamekuwa wakikosa taarifa sahihi, na hivyo kupitia kifaa hicho cha box la kijani kitasaidia upatikanaji sahihi wa taarifa katika sekta hizo, huku baadhi ya wavuvi na watafiti nao wakazungumza.
Mradi huu unakwenda kukusanya taarifa za muda mrefu na pia zijazo ili tuweze kutengeneza kifaa ambacho kitatoa taarifa kwamba samaki wanapatikana wapi kwa wakati gani. Kitakuwa pia kinawezesha kufahamu kwamba ni nyakati zipi ambapo kunakuwa na milipuko mbalimbali ya magonjwa ya samaki. Kwa hiyo mkulima au mfugaji au mvuvi anapata urahisi wa kujipanga kwa ajili ya kutekeleza majukumu.
Tunategemea kwamba au wakulima wetu pamoja na wafugaji wataweza kunufaika kupitia huu mradi, kwa kuwa kwanza unatoa teknolojia ambayo itawezesha kwanza kupata data moja kwa moja kupitia kwenye satellite, ambapo hizo data zitachakatwa kutokana na maeneo ambayo wanafanyia kazi.
Tukiwekeza kwa wingi vizimba, basi tutakuja kupata mavuno ya mwendelezo, sio mavuno yale ya watu kuvuna halafu baadaye wanasubiria samaki kwa muda mrefu.
Kutoka hapa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Naam, asante Musa Makali kwa taarifa hiyo, na taarifa yake basi inatupa nafasi kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi. Endelea kubaki nasi.